Taarifa ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na matundu 8 ya vyoo kwa Mheshimiwa Kanali Patrick Kenan Sawala, Mkuu wa Mkoa Mtwara, tarehe 21 mwezi wa 6 2024. Utangulizi. Shule ya Sekondari ya Anna Abdallah ipokea fedha toka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 110,400,000 tarehe 3 mwezi wa 4 2024 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na matundu 8 ya vyoo. Aidha, shilingi milioni tarehe 3 mwezi wa 4 2024.
Ilipokelewa tarehe ngapi?
Aidha, shilingi milioni 96 ni kwa ajili ya vyumba vinne vya madarasa na shilingi milioni 14,400,000 kwa ajili ya matundu 8 ya vyoo vya wanafunzi. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 2024 na kwa mujibu wa mkataba unatakiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 7 2024. Aidha, kutokana na hali ya utekelezaji wa mradi unatarajiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 28 mwezi wa 6 2024. Kwa upande wa madarasa, hatua iliyofikiwa hadi sasa ni kusafisha terazo, kupaka rangi, kutengeneza madirisha ya aluminium, top za milango, viti na meza. Na kwa upande wa vyoo, mradi uko hatua ya upakaji wa rangi, yaani skimming. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi sasa fedha zilizotumika katika kutekeleza mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 110, ambapo kati ya hizo shilingi milioni 98,400,000 zimetumika kununulia vifaa vya ujenzi na samani zake, na kiasi kingine milioni 12 zimetumika kuwalipa mafundi katika madarasa na vyoo. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jumuiya ya Shule ya Sekondari ya Anna Abdallah inatoa shukrani zake za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya shule ya sekondari ili kutengeneza mazingira mazuri ya kujifunzaji na ufundishaji shuleni na kuinua kiwango cha taaluma ndani ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Aidha, Jumuiya ya Shule ya Sekondari ya Anna Abdallah inaendelea kutoa shukrani zake kwa Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, mbunge wa Masasi Mjini, na Mheshimiwa Sospeter Nachunga, diwani wa kata ya Nakupa, kwa ushirikiano wao wanaotoa katika utekelezaji wa mradi. Taarifa hii imeandaliwa na kusomwa na Mwalimu Zamoyoni Adam Ningo, makamu mkuu wa shule Anna Abdallah Sekondari.
Na choo matundu 8, madarasa 3 na matundu 8, lakini na Nangose darasa 1 na matundu 8 ya choo. Hela ilifika tarehe hiyo hiyo tarehe 3 mwezi wa 4, lakini hizo shule mbili ujenzi wake wenyewe umeshakamilika na samani zote, kila kitu kimekamilika, ni kusubiri watoto kuingia. Hapa ndio tunamalizia tarehe 28 na kila kitu kiko tayari, samani zote ziko tayari, milango na madirisha, vijana wetu wale wale wa Mwenge ndio wameyatengeneza na yako tayari, wanasubiri tu Jumatatu rangi ianze kupigwa ili tuje kufix.
Okay. Sogea, mbona sogea? Nataka sogea kwa picha nzuri mwalimu. Uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote na sisi wote tuliopo katika hadhara hii, nashindwa niseme nini, lakini jamani, kuna watu wanatenda kazi. Mimi siendi kukagua, mimi naenda kukagua nini? Kitu kinaonekana hivi. Sikilizeni, fedha imepokelewa tarehe ngapi?
3 mwezi wa 4.
Mwezi wa leo, jengo liko hivi. Mimi nitoe shukrani na pongezi za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini mkurugenzi na timu yako yote ambayo inakusaidia katika uratibu, lakini wasimamizi kuanzia ngazi ya walimu hapa, viongozi wa kata na wananchi wote kwa ujumla wake kwa kazi nzuri kama hii. Ras, mimi nikuombe katika wale ambao wanasuasua miradi walete waje wajifunze Masasi. Kazi inafanyika. Mimi nafikiri hapa cha muhimu tupige picha, tuendelee, tuwatafutie zawadi tu hao wana Masasi, tuende na maisha. Kazi ni nzuri. Jamani, kazi nzuri si inaonekana? Tupige tu picha hapa afu ni kumbukumbu.
Na sisi tuwe background ya basi ili kazi iendelee. Sasa jamani, asanteni sana kwa kazi nzuri. Tunashukuru. Mafundi, asanteni sana. Asante, terazo nzuri. Haya basi. Mkurugenzi, hongera sana.
Naam. Asante.
Hongera timu yako.
Asante.
Hongera sana. Mwalimu, hongereni sana.
Asante. Nashukuru sana.
Yes, hongereni sana.
Asante.